What's up, my people? It's your boy Coach Patricko once again. Guys, today I'm coming here with a very heavy heart. Like, I've watched this video ya udem.
Team Strong hey. Okay, nimeamka asubuhi into this. Na my mom ameniambia nisijaribu kukanyaga nyumbani after 2 years. So, iko hivi. My mom has been insisting a lot since I came here. Na hatujui kuwa in good terms na my mom, okay? So, my mom alisema since nipande ndege nakuanga na madharau na hadi nilimwachia mtoto. Me have been sending upkeeps. I've been sending upkeep since nikuje hapa hivi. So my mom does not see something like that. So jana kitu saa 3 nikasema, juu nimeamka, ebu wacheko niingie kwa phone nione. Napata voice notes za mamangu karibu 12. Na mjue date 18 have sent salary yangu yote. Kuna kitu ilikuwa imehappen home na walikuwa wanataka do. Nimetuma salary yangu yote sijasave. So mimi nikamwambia, "Mom, mimi sina hata shilingi saizi, sina hata bob." My mom akafikiria kuwa I don't have any shilling. Ananiambia jana ati naona unakula starehe na marafiki zako mahali uko. This is not a free country. Eh? Utakuja kunikumbuka we msichana, usikuje kwa kaburi yangu kulia, sijui nini mara nini. Sasa nashindwa nisikuje kwa kaburi yako kulia. Imagine mzazi kama ameacha akisema utatoka kwa hiyo country kama umekufa. Hmm? So mi nataka kumwambia huo usini unblock, na hata nikiletwa kama nimekufa usishughulike na mwili yangu, sawa? Just leave it like that. Unajua nilikuachia mtoto first thing. So kama nitakuja kaa nimekufa usijaribu kunitesea mtoto. Juu spirit yangu itakusumbua. Sisi nikuje huku nakuanga na issues na wewe, nakuanga na issues na wewe. Sijaipata amani. And you are supposed to be the first person to give me peace. Okay? Salary yangu ikidelay, mamangu anakuanga na matusi. I don't know if kama ni mamangu peke yake ama pia mama zenu. Aya, hiyo time naongea na yeye nimwambie namtumia pesa, she's so nice, she's smiling, she's smiling. Hmm? Akishapata pesa aziweke kwa M-Shwari, unajua hizi zikuwa reversed, anaanza kukutusi. Ameniambia nisikanyage kwake na anajua pesa ya 2 years ni ngapi. Nikienda nyumbani bila hiyo pesa nitamtambua. Kwani namfanyia kazi? Sitakuja kwako, nitatafuta room, nikae, nichukue mtoi wangu, nimpeleke orphanage, ni buy job, niende country ingine and you'll never see me. Ifike extent unilaani, unilaani kitu yenye sijafanya, unilaani kitu yenye sijafanya. Nimejipeleka kwa kamkutano for 5 minutes nikaona aki sijafanya kitu. It's just because of my money nimekufanya hivi. Hutaki niongee after nimekutumia do. Hutaki kukaishiwa pesa. Unataka tutumiwe sahihi.
Like seriously, some parents are the main reason of our depression. Like, how do you curse? Unaanzaje tu kucurse mtoto wako simply because amechelewa kutuma pesa? Like seriously, some parents, where do you get this? Sijaielewa, where do you get this energy ya mtu ambaye umembeba kwa tumbo for 9 months inafika at a point where unaweza mlaani like because of just money? And something funny, before most of us wenye tuko outside the country, we came outside the country, most of our parents were so okay with us, they were so comfortable with us. But the moment umetoka outside the country, usually your parents wako na a lot of over expectations juu yako. Like you are being given very unnecessary bills, bills zingine zenye hata unashindwa, am I the only kid in this family ama kuna wengine? Sometimes parents, they put us through some things, yani unashindwa kama wewe ni wa hii familia. Like seriously, like sis, for instance, and this mostly is hii ni most of the parents yenye wameachwa na watoto, especially ladies wenye wameacha watoto wao na wazazi wao, they go through a lot. Last time when I made another video, mliona yule dem ambaye aliacha watoto wake wawili na mamake. Alirudi akapata watoto wamekonda, watoto wameparara, watoto wanaogeshwa tu wakati unataka ku video call kuongea nao. Na saa hizo wajua wakati unaongea nao, the opposite side hapo ni madhe amekaa hapo amewakondolea macho, so there is nothing wanaweza kuambia mbaya, na to make it worse wanatumia simu ya madhe, so hakuna kitu ambao wanaweza kucomplain kwa sababu wameekelewa macho. But all in all, parents, parents, please, this unnecessary pressure you are giving to your kids outside there, you're the main reason Not even parents, even some siblings, hata kuna mandugu na mabrother. You are the main reason wengi wetu wanafikanga huku nje, we don't want to go back home even for vacation. Unafika time yako kwenda vacation, you are extending your contract kwa sababu you know the pressure which is back there, it's too much. I wish most of our parents, they could understand what we are going through outside here. Ndio before uitishe itishe hii pesa ambayo mnashinda mkiitisha kila saa, msipopatiwa mnaanza kupigia watu makelele. I wish you could just understand and know what most of these ladies and most of these guys who are outside here. Kuna wanaume huku kama saizi, I was watching other clips from Abu Dhabi railway station yenye inajengwa, the new metro. People are working in sun. Saizi ni summer, temperature imefika during the day 48 degrees Celsius. Ni hot. Mtu ambaye ametoka Kenya direct akikuja huku hahemi, trust me. Unafikanga huku unasikia ni kama una choke, una choke na hiyo joto. So whatever you are earning pia kwa hizi most of these hard labors ni kidogo. Hard labors doesn't pay well outside here. So most of the people wenye wako kwa hard labors, msiwapatieni hizi unnecessary pressure, because these people, they undergo a lot of depression. You are the ones to comfort them. Most of the parents and your brothers and sisters, they will not even ask you umeshindaje, umekula nini, how is life. Na hao wanangojanga tu ikifika tarehe, wanajua tarehe yako ya mshahara, hapo ndo sasa wanaanza kusalimia, wanaanza kuita daddy, sweetie, bro, sis. No? And me, I told you, I've been telling you, this kind of people, you don't need them in your life. Saizi uko hapa nje, you are making your life. Family comes first, but it reaches a point where even sometimes I support those people who block their family members because they are putting unnecessary pressure on you. They are making you go into depression. You are always sad with your life kwa sababu you want to impress them, yenye hawa appreciate, hawaoni hiyo effort kidogo you are making. They keep on nagging you. You don't have peace of mind. Hauwezi kujifanyia chochote. You cannot save anything, and they will be the first one to laugh at you ukirudi home bila pesa. So it's upon you kutumia sasa akili, mtu wangu, akili. Hawa watu, you cannot impress all of them. Hauwezi furahisha wote. Itafika tu kuna mmoja ama mwingine ataanza tu kutrash na kutupia maneno. Then ukiona sometimes venye whatever you are undergoing here, haukuli vizuri outside here. Guys wenye wako home, hatukuli vizuri, we don't eat well. Food zenye ziko huku si food tumelelewa nazo. We are just eating them kwa sababu hatuna choice. Tumbo yetu, it must get something, but hatupendi hizi chakula ziko huku. Mtu akisikia home hata unakula kuku, umebuy kuku mzima unakula, anasema tu, "Ai, this guys, huyu mjamaa anafeel poa, mimi ningewahi pata kuku saizi." Si tunatamani hizo masukuma kwa sababu these masukuma ndo zimetulea, ndo zimetufanya tuko na hii nguvu kushinda most of these people hapa, na hizo maugali, but huku hakuna, so unafeel uko very weak. Then another thing, when you're outside here, you age very fast kwa sababu chakula ni mbaya, kazi ni mingi, you don't rest enough. So miaka pia una look, wewe uko 30 but unakaa ni kama mtu ako anaelekea ki 40 because chakula ni mbaya, weather ni mbaya, yani vitu zote zenye huku ume grow up nazo. So wakati mtu ako home pale ameshanunua ka sukuma kake, ameka avocado na kanyama kake mbili, amesikia mzuri, anafikiria wewe ukikula kuku mzima huku unasikia hata huwezi kula kuku mzima. Hizi kuku za huku ni tasteless. So stop giving us unnecessary pressure. And us also wenye tuko outside hapa, usijinyime kitu juu ati unataka kufurahisha watu wa home. My friend, kama ni sherehe, piga hesabu zako vizuri. Hii ndio ya saving, hii ndio nitatuma home, hii nitapigia mwili pole. Ati juu watakujudge. Whatever you do, these people will always judge you. Whether you send all your salary ubakingi na one bob, ubakingi na zero, they will judge you. Whether you don't send, they will judge you. So wewe just piga hesabu zako left, right and center, uone unabaki na nini. See, this life is too short to be stressed and distressed by family members. Usikufe na ulcers juu ya watu ambao hawajui, hawakujali, hata wanajali tu mfuko yako. The moment they stop getting whatever they are getting from you, watakublock hao watu. Hata wengi wao masista zako, mabrother zako, hapo ndo watakuwa wa kwanza kukublock wakati watumiangi pesa. And huko umeacha watoi wako wanatesekanga, hata hakuna mtu anaweza kujulisha ati mtoi wako lale alianguka ameumia. Ah, ah. Hiyo ni shida, hiyo is none of their business. Wewe business yao ni wewe utume pesa. So when you are outside here, just pray. Ni God tu ndo atatulindia watoi home, ni God tu ndo atafanya maparents wetu wakuwe na good heart towards us, kwa sababu maparents wengine, I'm telling you, they are just made from hell.
Parents unamtumia saving yako ya 2 years, anakula yote, anakudanganya kuna mjengo inaendelea. Siku ambayo utaenda huko unaweza kupatia viswahili mingi, and they know very well there's nothing you can do to them. Huwezi wapiga, huwezi wapeleka kotini, huwezi fanya nini, kwa sababu huwezi taka pia kufunga mama yako or baba yako. Siblings are the same, my brothers na sisters ndio worse, kwa sababu wale naye ni uwivu inakuanga imejaa nao, kwa sababu yeye maisha yake imesimama, hasa yako kidogo yenye unajaribu kuendeleza, haezi taka pia uendelee kumshinda, ndio wewe uonekane ati you are greater than him or her. Atajaribu kukubring down. Au usiwahi hata watumia pesa, watumie tu pesa yao kama unawatumianga ya matumizi or school fees unalipa or whatever, then the rest keep it for yourself. That's why I always advise people, have your own bank, send money direct to your bank. These people will mess you up and they laugh at you at the end of it all, wakati utakuwa hauna kitu. So mwenye masikio na asikie. Watu wa home si watu wa kucheka nao. Kaa ngumu, kaa ngumo. Thank you so much, guys. I'm your boy Coach Patricko. Guys, continue subscribing, continue sharing. I really appreciate you. Continue commenting. Till my next video. Cheers. Thank you.